Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole kama msemaji wa familia ya Kajala Masanja, mjomba wake na Paula, lakini vile vile kakake na Kajala Masanja. Pia yeye ameamua kutia neno baada ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Paula amefunga ndoa, na hii imeweza kuthibitishwa na mamake mzazi ambaye ni Kajala mwenyewe kutoka ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuwatakia kila la heri, amemtakia kila la heri mwanaye na akasema kwamba Mungu akupambanie uwe na ndoa njema, ukawe mke bora na sio bora mke, yaani ukadumu kwenye ndoa ukaishi kwenye ndoa yako. Lakini bado watu wakaamini wakasema kwamba hapana, hapo hiyo ni kiki tu, hiyo ni kiki ya nyimbo na huenda amechaguliwa kuwa video vixen kwenye ngoma fulani, kwa hiyo ameamua kuitumia hiyo nafasi kuweza kupromoti. Mama yake pia Kajala unamuona kwenye picha hizo za ambazo ni za ndoa yupo, lakini bado watu wanaamini, wanasema kwamba wakimuona P-Funk Majani yupo pia ndo wataamini kabisa kwamba yes, hiyo ni ndoa. Lakini kama ni hivyo tu, basi hakuna mtu anayekuja kuamini hapo kuna ndoa au ni aje. Watu wanaamini kwamba ni uongo tu, hakuna ukweli, hakuna ukweli wowote hapo. Juma Lokole ambaye ni mtu pekee watu wanamwamini sana kwa taarifa kama hizi, amekuja hapa akatia neno, amekuja hapa akatia neno kwa Kajala Masanja baada ya taarifa hii ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ya Paula kufunga ndoa. Amekuja akisema kwamba jamani, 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 nawaambieni tukutane mwezi wa tano Mlimani City, tukutane mwezi wa tano Mlimani City. Sasa inaonekana sasa hivi tayari wamefunga ndoa, lakini shughuli yenyewe sasa itafanyika mwezi wa tano Mlimani City. Huyo ni Juma Lokole anawaambia watu jamani, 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 tukutane mwezi wa tano pale Mlimani City ndio kutakuwa ni siku ya shughuli maalum. Kwa hiyo hii ni ndoa imefungwa, lakini shughuli yenyewe itakuwa mwezi wa tano. Wewe kwamba Juma Lokole, Juma, tuweka wapi sura yako? Juzi tu umetutangazia kwa Paula na Rayvanny wamerudiana, leo ndoa jamani. Juma Lokole wewe ni mwongo kweli kweli. Of course Juma Lokole aliweza kusema kwamba baada ya Rayvanny kuwa amempost Paula, akaja akasema kwamba Rayvanny na Paula wamerudiana, na akamwambia kwamba ameongea naye, ameongea na Paula. Paula akasema kwamba mimi nimerudiana na Rayvanny, lakini sasa nachotaka sasa hivi mimi sitaki ugomvi na Feima. Feima sio ananiongelea mimi, kila mtu ashinde mechi zake. Yeye kama anaamua kucheza mechi zake acheze, na mimi nitacheza mechi zangu. Lakini sasa leo hii huyu huyu ambaye alituambia kwamba wamerudiana Rayvanny pamoja na Paula, leo hii tena anakuja kutuambia kwamba tukutane Mlimani City. Wakati yeye mwenyewe ndo alituaminisha Paula pamoja na Rayvanny wamerudiana. Juma Lokole si mtu wa kumwamini kwa asilimia 100 kwamba huyu hapa atakuwa na taarifa za ukweli. Sometimes naye pia huwa hajui chochote na wanaamua tu kumwenjoy wahusika, kumwaminisha kwamba wewe unajua kila kitu. Unasema kwamba Juma unasema kwamba tuache kwenda kwenye pesa, tuwaendekeze wasanii na drama zao, we tukome basi. Kwamba Juma Lokole anakuambia kwamba waache kwenda kwa wanaume wenye pesa, waendelee kukaa na wanaume ambao ni wasanii wenye drama drama nyingi. Kwa hiyo yeye ameamua, Paula ameamua kuchagua kwenda kwenye pesa na ameachana kuwa na Rayvanny ambaye ni mtu wa drama, mtu ambaye wao kila siku wenyewe wanataka tu waongelewe mambo yao makikikiki tu ya kupushi mziki wao, lakini sio mapenzi. Kwa hiyo nakwambia kwamba waache kwenda kwenye mambo ya maana, wakalie kukaa na madrama. Mwanaume unaambiwa si mwanaume wake Paula ni tajiri, ana pesa. Unasema kwamba pole kwa hiyo Juma Lokole, kwa hiyo leo kukuta leo pole kwa yaliyokukuta leo. Sijui utatuambia nini kwenye mashamsham, maana ulituaminisha kwamba ulituaminisha Paula pamoja na Rayvanny wamerudiana. Leo hii tena ya mambo yamebadilika, sijui utawaambia nini walimwengu. Unasema kwamba itafika huu mwezi wa tano jamani, acha tuone kama kweli wamerudi, kama kweli ameolewa, tutajua tu ndani ya siku 2 au siku moja tu. Anasema Juma Lokole jibu kuntu, nimependa sana. Sasa ni mwendo wa mizagamuo tu. Paula amejipatia mwanaume wake tayari. Wasa mashallah, mashallah, ndoa njema Paula, tunakupenda sana.
Wanasema kwamba hiyo ni nyimbo jamani, msidanganyike, hiyo ni nyimbo na wamelipwa pesa. Wanasema kwamba kuna familia zina drama, kuna ya Mwijaku na alafu kuna hii. Wanasema kwamba Paula naye anatoa wimbo au ni nini jamani, sielewi. Mbona ghafla sana hii mambo? Juma Lokole tuambie basi, wewe ndo tunajua za ndani kabisa unazo. Unasema kwamba sio kweli, nakataa, hapana ndoa wala nini. Hii imekuwa ghafla sana. Unasema tuchelewe kuambiwa kwamba walikuwa wanashoot movie, hatuchelewi kuambiwa ilikuwa ni movie, maana drama za wasanii wetu tunawafahamu, mambo yao ya kijinga mengi kwelikweli. Wanasema kumbe chuo walishamaliza na hamsemi, mbona anafunga ndoa tena jamani? Wasabola amemwozesha mapema, maana angekuwa gumigume kama wewe ulivyoshindikana na mitume chui kachangia bei gani jamani hapo. Huyo sasa kwamba eti yupo likizo jamani, alafu anaolewa. Ka hii dunia hii ni shida kwelikweli. Wanasema mwanangu aolewe na dishidashi, subutu hiyo nyimbo nguo yake ya harusi tujipange. Sio hilo dishidashi, nimekataa dada Pawa hawezi kuolewa. Wanasema kama ulishindwa wewe kuwa mke bora kwa Harmonize, leo hii mwanao ndo tegemee aje akuwakilishe awe bora wapi na wapi, siku zote maji hufuata mkondo. Wanasema kwamba Mungu Baba amsimamie daima, hongera sana kwa kuwa mke, lakini nasikia mwanaume wako ana mke mwingine tena, sijui utavumilia. Wasema Kajala Frida, huyu mtoto wetu si bora anasoma au ndo njaa haivumiliki. Wasema Mbaruku Paula, Mwenyezi Mungu amembariki, anaolewa sasa. Jamani, hongera kwake, Mungu amlinde kama ni kweli. Lakini wasema maybe it's a movie, I can't believe this wallahi. Sidhani kama kweli ameolewa, na kama ameolewa basi ni mapema sana amewahia kuingia kwenye ndoa. Wasema Kajala, hebu tuache kidogo bana, ndoa si makalio, hebu naomba utupumzishe basi we dada. Sasa anaolewa na mtoto jamani, au anataka kutoa movie? Mbona mnatuchanganya, hatujui tusimamie wapi. Kajala Masanja, tusimamie wapi? Mbona mnatuchanganya? Mnachanganya kweli kweli, nawachanganya kweli kweli na bado lakini yeye ndo anakuambia mwanae anaolewa, mtake mstake, binti yake anaolewa. Paula Masanja. Hongera sana kwa kweli kama itakuwa ni kweli, lakini kama si kweli basi aliyeleta hii habari laaniwe, maana atakuwa ametutamanisha sisi ambao tulikuwa tamani kuona Paula anaolewa, alafu mnatuletea mambo kama haya, hatujapenda. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, weka mtaka chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jack Brace. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu sikuzia update zote ambazo tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.